No, why should I not copy? That's design.
Sababu tayari kumekuwa kuna skendo fulani hivi, madesigner wasanii mkiwa mnavaa mavazi fulani alafu baadaye unakuta labda limeonekana kwenye sehemu fulani, unaambia mbona ile dukani, alafu kasema ka design. Mfano juzi imemtokea Kajala bwana, wame Google watu wakaona kwamba hii haijadesigniwa hii Bongo, ila imenunuliwa Uturuki.
Kwanza watu wanatakiwa kujua kitu kimoja, hakuna kitu kipya duniani. Hata nyinyi mnachokifanya nyinyi si no kipya duniani. Tunatofautiana tu, umekivaaje, umebadilishaje material. Kwa mfano kama hii ni material hapa hapa Tanzania, imetumika hapa hapa Tanzania, hata kama ingekuwa amevaa mtu mwingine kutoka sehemu gani, lakini kimefanyika hapa hapa Tanzania. Sio kwamba nimeenda kukopi kwa nani vingine. Hakuna kitu duniani kipya. Tunavifanya vyote, tuna copy. Kwa hiyo watu waache tu hizo mentality kwamba all this and this. Yeah.
Sawa, kwa jinsi ambavyo umeonekana umetokelezea nyumbani, nataka nifahamu comments za nyumbani zilikuwaje wakati unaondoka sasa, unasema naenda kwenye red carpet ya uzinduzi wa album ya Barnaba.
Comments nikishajiangalia mimi mwenyewe nishakuwa certify mwenyewe na kile ambacho, jamani, zikae mbali kidogo, si unajua nguo wenyewe white. Kwa hiyo nikishajiamini mwenyewe kile ambacho nikitoka, kwa hiyo vingine kuangalia ni nini ambacho huko watu wataongea, nani ataongea, hiyo nimezoea tu. Sijaanza kutokea hivi leo wala jana. Yeah, so.
Sawa, kuna msanii yote ambaye umemvalisha usiku wa leo hapa?
No, sikuwepo katika maandalizi kwa sababu sikuwepo nchini, pia sikuwepo maandalizi mazima ya this event, lakini unfortunately ningekuwepo na katika.
Wewe mtu wa karibu sana na Diamond, right? Mtu wa karibu pia na kina Zuchu na familia ya WCB kwa ujumla. Pengine umeona outfit zao jinsi zilivyo.
Sijaona actually, na nataka nikaingia ndani nini kinachoendelea. Sijaiona anyone for real.
Kuna siku ushamwona Diamond amevaa alafu kupendezwa akamwambia, sema hapa bosi hapa, hapa umevurunda.
It's happened, yeah, it's happened, it's happened. Tunaongea
Pokezi yake huwa yako vipi ukimpa comment kama negative?
binadamu wa kawaida, tunabishana, yeye yuko comfortable, mimi I don't like it. So it's jambo la kawaida sana. Yeah, ni binadamu wa kawaida kwa analipokea kama hivyo hivyo tu. Yeah.
Sema na swali moja, sorry kama itakutoa kwenye mood. Kuna kipindi fulani bwana, kama ulikuwa umeona, alikuwa anasema kwamba Noel ameokoka, right? Ushakutana na hizo nilio? Yes, umeokoka nini na nini. Hivi nini ambacho kimeendeleza? Watu wanasema sasa hivi mbona Noel alisema ameokoka lakini anaonekana sasa hivi anaishi nje ya mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Unaweza kwa maadili ya Mwenyezi Mungu, una comment gani juu ya hili?
Kwanza hizo ni watu comment za watu tu. Kwa watu ambao wasionijua na wananifuatilia kwenye mitandao ndio wataona hizo post na za kusema hivyo. Lakini kwa mtu ambaye anamjua real Noel, hilo sio jambo la kushangaza. Na watu wangu wa karibu sana ndio walikuwa jambo la kawaida sana kwao. Watu wanashangaa, watu wana exaggerate tu kwa sababu ni wamemjua Noel wa mtandaoni. Yeah, hawamjui the real Noel.
Ila bado uokovu uko pale pale.
Hawamjui real Noel. Ukitaka kujua Noel mwenyewe, jina lenyewe la kitakatifu. Kwa hiyo ukitaka kujua real Noel, kaa na Noel.
Piga kelele moja kwa Noel.
We.
Oh, my pearls. People need to know it. It's a pearl, it's a new fashion trend. It's
Fashion trend.
pearls.
Twaje?
Pearls. These are pearls, the new fashion trending. Call needed to know, yeah.
Theme ya leo ilikuwa ni black and gold, wewe umetuvalia white.
Rules are made to be broke. Rules are made to be broke. I broke the rules. As a fashionist, as a stylist, I'm allowed. Yep.
Kitu chochote sijasikia ukizungumzia Barnaba ni msanii wa aina gani kwako, lakini pia kwa hiki ambacho anaenda ku release leo, kitu gani ambacho unakitegemea?
Barnaba, msanii mwenye heshima moja kwangu, na ni msanii mwenye kipaji ambao nakiheshimu sana. Kwa hiyo nimejaribu, nishafanya naye kazi na ni kijana ambaye nikasema why not should I not appear in this red carpet na ku show the respect as a fashionista. Yeah.
Sawa, kwa jinsi ambavyo umeonekana umetokelezea nyumbani, nataka nifahamu comments za nyumbani zilikuwaje wakati unaondoka sasa, unasema naenda kwenye red carpet ya uzinduzi wa album ya Barnaba.
Comments nikishajiangalia mimi mwenyewe nishakuwa certify mwenyewe na kile ambacho, jamani, zikae mbali kidogo, si unajua nguo wenyewe white. Kwa hiyo nikishajiamini mwenyewe kile ambacho nikitoka, kwa hiyo vingine kuangalia ni nini ambacho huko watu wataongea, nani ataongea, hiyo nimezoea tu. Sijaanza kutokea hivi leo wala jana. Yeah, so.
Sawa, kuna msanii yote ambaye umemvalisha usiku wa leo hapa?
No, sikuwepo katika maandalizi kwa sababu sikuwepo nchini, pia sikuwepo maandalizi mazima ya this event, lakini unfortunately ningekuwepo na katika.
Wewe mtu wa karibu sana na Diamond, right? Mtu wa karibu pia na kina Zuchu na familia ya WCB kwa ujumla. Pengine umeona outfit zao jinsi zilivyo.
Sijaona actually, na nataka nikaingia ndani nini kinachoendelea.